Sababu ile shida tuko nayo pale Dallas, tuko na shida moja. Mheshimiwa, unakuanga free open. Mheshimiwa, mi nasema hivi, sisi wote ni watoto wako tangu tuanze kupiga kura, sababu mi nimekupigia kura since sasa hii ni ya tatu nikikupigia kura na unanijua vizuri. So mheshimiwa, kuna mambo zingine huwa zinafanyika hapo Dallas, tunaona mayouth wengine ndio wanakimbia mbio mbio, tunajiuliza kwani kuna vile kumepangwa ama ni aje? Lakini ukijipeleka wapo, ukifika unaambiwa hapa kaa kando, sijui kuko hivi na hivi. Lakini baadaye unasikia wewe unatuuliza, niliitana pale, mbona mukuja? Sometimes unakuja kwa meeting zetu unasema mimi kila mtu pale Dallas ni watu wangu. Lakini sasa ikifika wakati ingine, ukifika unaambiwa wewe songa hivi, kuna maneno hapo inatengenezwa. So mheshimiwa, hiyo mambo tengeneza Dallas, hiyo ufisadi ya Dallas upunguze kidogo, wapunguze, sababu kama saa hii mimi nimejileta tu kufika kwa njia nakutana na watu wa Dallas wote wanakimbia mbio, nashindwa kwani kuliendaje? Kufika hapa hakuna mtu anabaguliwa, kila mtu anaingia. So kwa sasa kama saa hii mheshimiwa, ukienda huko nje utapata wengine wanakuuliza kwani ulijipeleka peke yako? Unashindwa, kwani mimi si pia nilisikia kama wengine. So mheshimiwa, wale wamekuzingira, ningeomba wafungue roho vile. Sasa wewe pia wakati ya kura unafunguanga roho, unakimbia kwa kila mlango, unasema mimi ni ule ule. So wale wamekuzingira wafungue roho, wasione ati sasa ni wakati ya mheshimiwa au ndio wamezingira eh. Alafu hiyo wakati ingine ndio utanitafuta nikiwa kwa choo. Hatuwezi, unajua mweshi, nitakuambia simjui. Sawa. So mheshimiwa, nimeomba hayo tu na Mungu akubariki, sababu Dallas haina ukabila, haina nini, kila mtu ako home. Sijaisikia jina ukabila ama nini. That's why wakati ya campaign tunajitokeza, watu wanajiuliza kwani huyo mheshimiwa anawapeanga nini? Namwambia kama mimi nimefaidika mara mingi. Kama saa hizi nika hapa nitatoka na kitu. Si ni sawa mheshimiwa?